Taratibu mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo watu ni wengi, watu ni wengi, na ushuhuda huo nikafanya taratibu ya kukusanya maoni kwenye bonde lote la Ifakara, ile Kilombero lote ile nimekusanya maoni, na ukienda kwenye YouTube utaona watu ambao nilikuwa naenda na wahoji kila baada ya miaka miwili. Sasa nilipoanza sasa kuona namna gani tunaleta mapinduzi kwenye VVU, ni baada ya wenye mamlaka husika kunita na kuzungumza nami, na baada ya kuwapa ushuhuda wa watu 50 ambao wao ndio walifanya research kwangu, walini challenge, na nikapata asilimia watu 48 walikuwa wameondokewa wote virus. Hapo ndo niliona sasa hapa kutakuwa na matumaini mapya na mafanikio mapya, na nikaendelea na shughuli yangu. Kama sijalijibu vizuri unaweza ukalieleza nikakufasiria vizuri.
Sawa, hiyo imekaa vizuri hapo, nimeelewa. Sasa hapo ulipoishia kwamba tayari umefanya sample ya watu 50 na 48 wameonekana kupona. It means dawa hiyo inafanya kazi na inaweza kutibu magonjwa mbalimbali kama ulivyoinasibu wewe, ikiwemo huo ugonjwa wa ukimwi. Sasa what next? Ni njia gani ambazo utazitumia wewe kuweza kuipromote hii dawa zaidi, kwa sababu tayari VVU ni janga na dawa tayari imeonekana inatibu. It means wewe ni mkombozi wa kuponya maradhi ambayo kwa kiasi kikubwa yanaisumbua sio tu Tanzania bali dunia nzima. Sasa ni njia gani ambazo utazitumia ili kuhakikisha dawa hii unaifikisha mbali zaidi?
Kwanza njia moja ambayo naitumia ni kuwaelimisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania, kwa sababu mimi nafuatiliwa, dawa hii inafanya kazi Ujerumani, dawa hii inafanya kazi Uingereza, raia wako Uingereza, raia wako Marekani, sehemu nyingi duniani wanaitumia dawa hii kutibu yale changamoto zinawakabili, na bahati nzuri wananitumia rekodi zao na mimi napandisha YouTube. Siwezi kusema yote ninayoyajua, isipokuwa nimeona sasa kuna stahiki au wakati unakaribia ili kuweza kuiambia dunia na kuwaambia Watanzania kuwa sasa kwa asilimia 99 kuna ufumbuzi. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo naiona mbele yangu kupitia wanahabari kuweza kuelimisha ili watu waweze kujua kitu gani kinatakiwa kufanywa na kitu gani hakitakiwi kufanya ili tufikie katika lengo linalokusudia. Ndio maana nimeweka wazi dhamira yangu kuwa nina kila sababu ya kuzungumza na mkuu wa nchi, na si mara ya kwanza. Mara ya kwanza tumepeleka ushuhuda, mara ya kwanza tukapeleka ushuhuda mara ya pili, na sasa hivi nampelekea ushuhuda wa mara ya tatu, kumwambia hata dawa hii ikija kwa njia nyingine kutoka nje au ikiletwa na wazungu, lakini ajue kuwa dawa hii asili yake ni Tanzania na inatengenezwa, mvumbuzi wa formula hii yupo Tanzania. Na tutamueleza jitihada zote tulizochukua za kuwasiliana na wizara, kuwasiliana na sehemu husika na majibu waliotupa. Kama tutabahatika kukutana naye tutamueleza, lakini nina